قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Sema, aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeteremsha Qurani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, inayothibitisha yaliyokuwa kabla yake na ni uongofu na bishara njema kwa waumini.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Aliyekuwa adui wa Mwenyezi Mungu na malaika wake na mitume wake na Jibril na Mikail, basi hakika Mwenyezi Mungu ni adui wa makafiri.
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Hakika tumekuteremshia ishara zilizo wazi na hapana wanaozikataa ila wapotovu.
أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Je, ati ndiyo kila wanapofunga ahadi wapo kikundi miongoni mwao kikaivunja, bali wengi wao hawaamini.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Na alipowajia mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye kuthibitisha yale walionayo, kundi moja miongoni mwa wale waliopewa kitabu lilitupa kitabu cha Mwenyezi Mungu hicho nyuma ya migongo yao kama kwamba hawajui.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Na wakafuata yale waliozua mashaitani kuuzulia ufalme wa Suleiman. Na wala Suleiman hakukufuru, bali mashaitani ndiyo waliokufuru wakiwafundisha watu uchawi na yaliyoteremshwa kwa malaika wawili Haruta na Maruta katika Babil. Wala hao hawakumfundisha yeyote mpaka wamwambie, hakika sisi ni mtihani, basi usikufuru. Wakajifunza kwa hao wawili yale ya kumfarikisha mtu na mkewe, wala hawawezi kumdhuru mtu ila kwa kutaka Mwenyezi Mungu. Na wanajifunza yatayo wadhuru wala hayawanufaishi. Na hakika wanajua kwamba aliyekhiari haya hatakuwa na fungu lolote katika akhera. Na hakika ni kiovu mno walichojiuzia nafsi zao, laiti Wangelijua.
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Na lau kuwa wangeamini na wakaogopa, bila shaka malipo yatokayo kwa Mwenyezi Mungu yangekuwa bora, laiti wangelikuwa wanajua.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Na baadhi yao wanadai kuwa wanakupinga na wanakikataa kitabu chako kwa kuwa ati wao ni maadui wa Jibril anayekufikishia hichi kitabu. Basi sema, ewe nabii, uwaambie, anayekuwa Jibrili ni adui wake, basi vile vile huyu ni adui wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Jibril haji na kitabu hichi kwa nafsi yake, bali anakiteremsha kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Na kitabu hichi kinathibitisha vitabu vilivyotangulia kutoka mbinguni, na kinathibitisha kitabu chenu wenyewe. Na hii Qur'an, yani inayoteremshwa na Jibril kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni uongofu na bishara njema kwa waumini. Basi yeyote anayekuwa ni adui wa Jibril au Mikail au malaika yeyote au mtume yeyote miongoni mwa malaika na mitume wa Mwenyezi Mungu, ambao hawafanyi kitu wala hawapeleki ujumbe ila kama vile Mwenyezi Mungu anavyoamrisha, basi mtu huyo anakuwa ni adui wa Mwenyezi Mungu na anakuwa kafiri, anamkataa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ni adui wa makafiri. Na Jibril hateremshi kwenye moyo wako ila ishara na hoja zilizo wazi, ambazo haiwezekani kwa mwenye kutafuta haki kikweli ila aziamini tu. Na hapana mwenye kuzikataa ishara kama hizo ila wale wafanyao inda na inadi, ambao wametokana na mwenendo wa maumbile walioumbwa nao. Na kama yani hawa wana wa Israeli walivyokuwa vigeugeu katika itikadi na imani, hali kadhalika walikuwa vigeugeu katika ahadi na mapatano wanayochoka nayo. Walikuwa kila wanapofungamana na Waislamu au wengineo kwa maagano, kutokea kikundi miongoni mwao wakavunjilia mbali maagano hayo. Kwani wengi wao hawaamini utukufu wa ahadi na utakatifu wa maagano. Na alipowajia mtume aliyetoka kwa Mwenyezi Mungu aliyewafikiana sawa sawa na sifa zilizotajwa katika vitabu vyao, naye ni Muhammad, rehma na amani iwe juu yake, kikundi kimojawapo kutokana nao kilikataa hayo yaliyotajwa katika vitabu vyao kumhusu mtume huyu, kama kwamba halikutajwa jambo hilo humo, wala wao hawajui lolote katika hayo. Na wao hakika waliyasadiki walioyazua mashaitani wao na wapotovu wao juu ya ufalme wa Suleiman, walipodai kuwa Suleiman hakuwa nabii wala si mtume aliyeteremshiwa ufunuo, yani wahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, bali alikuwa ni mchawi tu anayetegemea msaada wa uchawi wake, na kwamba ni uchawi wake huu ndio uliomjengea ufalme wake na ukamwezesha aweze kuwatawala majini na ndege na upepo. Kwa hivyo walimsingizia ukafiri Suleiman, na hali Suleiman hakukufuru. Lakini hao mashaitani waovu ndio waliokufuru. Wao ndio waliozua uzushi huu, wakaingia kuwafunza watu uchawi wao, na waliopokea katika mabaki yaliyoteremka katika Babil, yani Babilonia, kwa malaika wawili Haruta na Maruta. Na hawa malaika wawili hawakuwa wakimfundisha mtu yeyote mpaka wamwambie, sisi ni mtihani, uwe ni majaribio kwenu. Tunakufundisha mafunzo ambayo yanaweza kuleta fitna na ukafiri. Basi jifunze, lakini tahadhari usitumie elimu hii. Na lakini watu hawakunasihika kwa nasiha hii, na wakatumia hayo waliojifunza kwa hawa malaika wawili ya kumgombanisha mtu na mkewe. Naam, hawa mashaitani waovu wamekufuru walipozua katika uzushi wao na hadithi zao za uongo, wakafanya hayo ndiyo wasila na udhuru wa kuwafundishia Mayahudi uchawi. Na wao hao wachawi hawawezi kumdhuru yeyote, lakini Mwenyezi Mungu ndiye yeye anayeweza kumletea mtu madhara pindi akipenda. Na hayo ya uchawi wao yanawadhuru hao wanaojifunza katika dini yao na dunia yao, na wala hawapati faida yoyote. Na wao wanajua kweli ya kujua ya kwamba anaelekea upande huu hana sehemu yoyote katika neema za akhera. Na kama wamebakia na ujuzi wowote, yafaa wajue kuwa haya waliohiari kwa ajili ya nafsi zao ni hadi ya kuwa maovu. Na lau kuwa wao wameiamini haki na wakauogopa ufalme na uwezo wa Mola wao mlezi, basi Mwenyezi Mungu angeliwalipa malipo mema, na hayo bila shaka yoyote yangelikuwa ni bora zaidi kuliko wanayoyapata katika hadithi zao za uongo na dhamira za mbovu wanazodhamiria. Lau kuwa wanabagua linalokuwa na manufaa wakaacha lenye madhara.